Mpenzi mtazamaji na mwanafamilia wa chaneli yako pendwa kabisa ya Burudani Plus, ni kukaribishe katika chaneli yako hii ya Burudani Plus inayokupa habari zote za michezo na burudani ya ndani na nje ya nchi. Vile vile kama wewe ni mgeni na ndiyo mara yako ya kwanza kabisa kuja kwenye chaneli hii ya Burudani Plus, basi ni kukaribishe kusubscribe hapo chini, hayo maneno yaliyoandikwa subscribe, ili uwe wa kwanza kupata matukio na habari zote kuhusu michezo na burudani ya ndani na nje ya Tanzania. Basi moja kwa moja nataka ni kuhabarishe habari zetu zilizotufikia leo hivi punde kwenye meza yetu ya Burudani Plus. Inahusu mchezaji ambaye inaonekana ana mgogoro na klabu zaidi ya tatu. Huyu si mwingine ni Yusuf Kagoma. Hakuna ubishi kwamba Yusuf Kagoma alikuwa na mkataba na timu yake ya Singida Fountain Gate. Hivyo ilibidi ufanyike uhamisho kwa kumnunua kwenda timu nyingine yoyote. Mkataba wa kumnunua unaonyesha ni wa pande tatu, Yanga, Singida na Kagoma mwenyewe. Hivyo mkataba huo una mapungufu yafuatayo. Ya kwanza, japokuwa unaonekana kuwa na pande tatu, hauonyeshi Kagoma kusaini mkataba huo. Namba mbili, mkataba huo unasema Yanga ndiye anayemuuza Kagoma kwenda Singida. Malipo ya ada uhamisho, kipengele namba 3.1 cha mkataba wa uhamisho unaonyesha malipo yatalipwa kwa awamu mbili zilizo sawa, Aprili na Juni. Risiti ya malipo inaonyesha tu milioni 30 zote zimelipwa Aprili 30 bila kueleza wanalipia nini. Ikumbukwe pia muda huo huo inadaiwa waliingia makubaliano ya kumnunua Kibabage kwa milioni 30. Yanga walimsainisha Kagoma. Kipengele namba 2 cha mkataba huo